Kesha la asubuhi, Oktoba 3 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya rehema na upendo wa pekee ulioonyesha maishani mwetu. Asubuhi ya leo tumekuja miguuni pako tukileta sifa na utukufu. Tunashukuru kwa namna ambavyo kila mmoja wetu anaweza kusema, lakini itoshe kusema asante. Maombi yetu tunayoyaomba moyoni, tunaomba Bwana ukatutendee, lakini si tutakavyo sisi, bali mapenzi yako yatimizwe. Tunakushukuru kwa ajili ya somo ambalo tutajifunza siku ya leo. Tunapoenda kujifunza, Roho wako aendelee kuwa pamoja nasi akitufundisha zaidi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema Mungu atalitunza kanisa lake. Imejengeka katika kitabu cha Isaya 42 na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mungu analo kanisa ulimwenguni ambalo ni watu wake wateule wanaozishika amri zake. Yeye anaongoza si kama matawi yaliyotengana, si moja hapa na lingine pale, bali ni jamii ya watu. Hakuna haja ya kutilia shaka, kuogopa kwamba kazi haitafanikiwa. Mungu ndiye kiongozi wa kazi na ataweka kila kitu kama ipaswavyo. Ikiwa mambo yanahitaji marekebisho katika uongozi wa kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kila kitu kuwa sawa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataiendesha meli nzuri ibebayo watu wa Mungu salama mpaka bandarini. Nilipokuwa nikisafiri kutoka Portland, Maine, kwenda Boston miaka mingi iliyopita, dhoruba ilijitokeza na mawimbi makubwa yalitupeleka huku na huko. Taa zilidondoka na masanduku yenye nguo za kuogelea yalikuwa yakisukumwa huku na huko kama mipira. Abiria walikuwa na hofu na wengi walikuwa wakilia wakisubiri kufa. Baada ya muda, rubani aliingia ndani ya meli. Nahodha alisimama karibu na rubani aliposhika usukani na kuonesha hofu kuhusu njia ambayo meli ilielekezwa. Je, utashika usukani? Rubani aliuliza. Nahodha hakuwa tayari kufanya hivyo kwa sababu alijua kwamba hakuwa na uzoefu. Kisha baadhi ya abiria walianza kuhisi wasiwasi na walisema wanahofia kwamba nahodha atawapeleka kwenye miamba. Je, utashika usukani? Rubani aliuliza, lakini walijua kwamba asingeweza kudhibiti usukani. Unapofikiri kuwa kazi ipo hatarini, omba. Bwana, simama kwenye usukani, tuvushe katika mfadhaiko huu, tufikishe salama bandarini. Je, hakuna sababu ya kuamini kwamba Bwana atatufikisha salama kwa ushindi? Hamwezi kwa akili zenu finyu kuelewa utendaji kazi wa majaliwa ya Mungu. Mwache Mungu aisimamie kazi yake mwenyewe. Hii ni Oktoba 3 na mada inasema Mungu atalitunza kanisa lake. Mungu akubariki sana na karibu tena.